Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mimi nimefurahi kutoka kwa Sandaland, the only one, ni kwamba ameangalia matatizo ya Simba when it comes kwenye kuzalisha na kusambaza jezi. Umeelewa? Amekaa amestudy kwa sababu yeye ni mdau wa muda mrefu sana in terms ya kusambaza jezi. So ameangalia changamoto iko wapi kwa mtu ambaye amepita kwa maana ya Vunja Bei. So amekuja na majibu, amekuja na solutions. So yale majibu, yale maswali yote ambayo wana Simba walikuwa nayo kwenye jezi ambazo zimepita in terms ya quality, in terms ya upatikanaji wa jezi. Umesikia mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kwamba jezi zilikuwa zinachelewa sana. Umewasikia Sandaland wenyewe wanavyozungumza kwamba majuma yaliyopita walikuwa nje kuingia mkataba na makampuni makubwa ambayo yana uzoefu, lakini pia quality in terms ya kudesign na kuleta quality ya jezi ambazo zinaendana na Simba ya mwaka 2023 pamoja na malengo makubwa ambayo klabu ya Simba wako nayo. So ukiwasikiliza unaona kwamba kile ambacho wana Simba wanatamani kukiona kwenye jezi zao, unaona Sandaland anakwenda kuwapa majibu ambayo wana Simba wanayategemea.
Lakini MZEE WA JAMBIA, kuna tetesi zilikuwa nazungumzwa, maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba kuna namna ambavyo wanamlaumu pia Vunja Bei. Kipindi chake ambacho alikuwa anafanya hizi shughuli alikuwa anakwamishwa na uongozi ambao ulikuwa unashindwa kuprove mapema bidhaa. Kwa hiyo ucheleweshaji wake ulikuwa unatokana na uongozi wenyewe kuto kufanya vitu kwa wakati. Unafikiri kama hizo rumors ambazo zilikuwa zinazungumzwa zinaweza karekebishwa hapo baadaye kutokana na jinsi ambavyo unaweza kuzungumza viongozi?
Kuprove, kuprove vitu gani? I don't know.
Jezi tunataka hii kwa wakati ambao unatakiwa.
I don't know kwa sababu mandate ya kuzalisha na kusambaza ilikuwa nayo Vunja Bei. Umeelewa? Sasa sijajua uongozi ulikuwa unaingia kwenye eneo gani, lakini muhimu leo hatutaki kurudi huko nyuma. Sawa, tunataka kuangalia hiki ambacho kimekwenda kutokea hii leo, na Sandaland wenyewe wamesema wanakwenda kujibu maswali yote ambayo Simba, mashabiki wa Simba na wanachama walikuwa nayo in terms ya quality na kuzalisha na kusambaza jezi za klabu ya Simba.
Inaleta tafsiri gani sasa kwa ukuaji wa soka letu Tanzania, hasa timu zetu za Kariakoo ambazo tunaweza kusema kwamba zimechelewa sana kukua na kufikia huko kutoka 2019 kutoka milioni 400 mpaka bilioni 2? Inaleta tafsiri gani?
Simba na Yanga always kila mmoja anajaribu kumimprove mwenzake. Umeelewa? Kila mmoja anajaribu kumimprove mwenzake. Kwa mfano, ukiangalia katika miaka 4 hii iliyopita, sawa? Simba alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, na changamoto kwa Young Africans ilikuwa wao kutofanya vizuri kwenye hayo mashindano ya kimataifa, na wakawa wanaambiwa wao wanajifunza kwa kile ambacho mnyama Simba anakifanya.
Anakifanya.
Wamejifunza na wao haijawachukua sana muda mrefu. Wamejifunza, wamefika fainali. Umeelewa? Mkataba wa Young Africans wa kusambaza na kuzalisha jezi nilikuwa nakwambia hapa ambao waliingia ulikuwa ni wa 1.5 B. Umeelewa? So Simba leo wamekuja kuimprove pale ambako Young Africans wameishia. So unategemea baada ya mikataba hii, baada ya Young Africans mkataba wa miaka 5 wao na GSM, ina maana demand itakuwa ni kubwa. Yeah, demand itakuwa kubwa kutokea pale kwenye bilioni 5. Simba Sports baada ya mkataba huu kuisha na Sandaland, maana yake anayekuja kuwekeza ataanzia pale kwenye bilioni 4 kwenda mbele. So ni timu ambazo kila mtu anajaribu kumimprove mwenzake, na of course ni kitu kizuri kwa mustakabali wa maendeleo ya mpira wa nchi.
Bwana Jambia, tumeshuhudia tukio kubwa, umelizungumza uzuri sana, lakini ukiwa ni mchambuzi wa mchezo wa soka na tunakusikia mara kede kede ukizungumza namna ambavyo tunahitaji kuwa na mapinduzi makubwa kwenye nyanja zote za mchezo wa soka. Tunaona sasa kuna maneno yanazungumzwa, kocha mkuu wa klabu ya Yanga hayuko tena Nasreddine Nabi, na katika hali ya kushtusha wanatajwa watu wengi pia wanaweza kumfuata kwa klabu ya daraja klabu ya Yanga kufikia mafanikio wengi wanaotajwa na wanampoteza kocha mkuu. Ipi ni athari hasi kwa klabu ya Yanga?
So itakuwa na challenge kubwa sana kwao, kwa sababu katika timu ambayo unategemea kwamba tayari imeshakaa kwenye stability ya kuwa na Kikosi chenye uhakika, lakini pia kuwa na technical bench yenye uhakika. Unaona kwamba na wenyewe wanakwenda kuingia kwenye kipindi cha mpito, umeelewa? So sijajua wao viongozi watakuwa wamejiandaa kiasi gani kujibu maswali mengi ambayo yatatokana na hizi changamoto ambazo zinatokea, kwa maana ya kuondoka Nabi, lakini pia unategemea baadhi ya wachezaji, yes, wataondoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Ninasema
Yeah.
na ukiangalia mtu mwenye magoli kama Fiston Mayele ana goli 17 za ligi, goli 7 za shirikisho, lakini anazo goli kadhaa alizofungwa kwenye mashindano ya Champions League kwenye hatua za awali. Like, ukipoteza mchezaji ambaye ana takriban magoli 50 kwenye misimu miwili kwa klabu ya daraja la Yanga ambayo inajinasibu sasa inataka kwenda kwenye ushindani wa Afrika, unaiona Yanga wapi sasa? Inampoteza Nabi, lakini inampoteza mchezaji mwenye magoli takriban 50 ndani ya misimu miwili tu.
Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, na Young Africans wanapaswa kuwa makini sana, wanapaswa kuwa makini sana kwa sababu kama wasipokuwa makini kwenye kufanya replacement next season watakuwa Champions League. Sasa imagine umefika fainali ya kombe la shirikisho alafu kwenye Champions League ushindwe kufika hata kuvuka hata hatua ya makundi,
Itakuwa mbaya.
yani itakuwa ni kitu cha hovyo sana, umeelewa? So Young Africans na viongozi kwa ujumla wanajua challenge ambayo iko mbele yao. Kitu kizuri kwao ni kwamba of course viongozi wao wako pale pale, kwa sababu unajua sometimes tukizungumzia haya mafanikio ya timu, huwezi kuzungumza tu benchi la ufundi, huwezi kuzungumza tu wachezaji, lazima pia unazungumza na management. Yani hizi idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 100% ili klabu ipate matokeo ambayo inategemea. Sawa, management iwe proper, technical bench iwe proper, lakini pia wachezaji wawe wa kiwango kikubwa, umeelewa? So benchi la ufundi linavurugika, kwenye eneo la wachezaji linavurugika, lakini eneo la uongozi liko pale pale, umeelewa? Hiyo ndio hope pekee ambayo mashabiki wa Yanga wako nayo, kwamba viongozi ambao wameleta Nabi, wameleta kina Mayele wanaweza kufanya kitu kile kile, umeelewa? Lakini haikuguarantee, umeelewa? Haikuguarantee na hii unajua inaonyesha kwamba hizi timu bado ni ndogo.
Unamaanisha Simba na Yanga, si ndio? Au timu zetu za ukanda wetu.
Yes, Simba, Yanga, umeelewa, bado ni ndogo. Kuna ukubwa ambao sometimes tunazungumza ni ukubwa ambao hauko kwenye uhalisia, umeelewa? Manake nilitoa mfano nikasema, kwa mfano mafanikio ya Young Africans msimu huu ni kama gorofa la udongo, umeelewa? Yaani gorofa la udongo ambao ujenzi wake haukupata materials imara, sawa, kiasi kwamba ukitokea mtikisiko kidogo haliwezi kuporomoka, umeelewa? Kwa sababu imagine mafanikio ya kufika fainali ya kombe la shirikisho, unategemea baada haya mafanikio hii timu ivutie, yani wachezaji na technical bench wavutiwe kubaki kwenye hii project, kwa sababu imekuwa ni project yenye mafanikio na inaanza kuvutia sio tu players ambao wako kwenye kikosi, lakini players kutoka nje. Lakini baada ya mafanikio timu inaparanganyika, umeelewa? The same kitu hicho hicho Simba pia walikipitia. Unakumbuka season ambayo walimfunga Ahly hapa, lakini pia waliongoza kundi ambalo yuko Ahly, sawa. Baada ya ule msimu Simba akampoteza Luis, wakampoteza na Chama, umeelewa? So bado ni vilabu havijafikia kwenye ukubwa ule ambao wao wanaozungumza, kwa sababu mafanikio kwa kidogo tu yana athari kubwa sana.
Pitso Mosimane, Micho, Florent Ibenge pamoja na kocha wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast ni majina makubwa yanatajwa. Kwa msuli unaozungumziwa kiuchumi, unaiona Yanga inaweza kupambana Kuwaleta makocha daraja au watamleta Nabi mwingine kwenye njia ile ile, Shehe?
Shehe, Kama umeshindwa kumbakisha Nabi, ukianza kuota kuhusiana na Pitso Mosimane, wewe unatuongopea, wewe ni muongo.
Kwa maana Yanga kimsuli hawezi kumleta kocha mwenye daraja hilo.
Yaani kama umeshindwa kumbakisha Nabi, alafu unaanza kutuambia una uwezo wa kumpata Pitso Mosimane.
Kwani Yanga ameshindwa kumbakisha Nabi ama Nabi kaona anahitaji changamoto mpya, si ndivyo ilivyotoka ile taarifa kwa umma? Ilikuwa nazungumza kwenye picha hiyo kwamba Nabi anahitaji kwenda kufanya kitu kingine kwenye eneo lingine kupata changamoto mpya, ama wameshindwa kumbakisha kiuchumi, au mimi ndo sioni. Anacheka. Lipi ambalo unaliona wewe mwandamizi?
Shehe, ni issue ya pesa tu.
Shehe. Financial.
Ni issue ya pesa kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Nabi ni as a coach anaangalia, sawa, kikosi hiki cha Young Africans msimu ujao kinaweza kureplicate ambacho kimekifanya msimu huu au kufika hata nusu.
Nabi sasa
Yes, anaangalia. Usimenielewa?
Diarra kiweza kufika hata nusu msimu.
Yeye anaangalia, anapima kwa sababu unajua sometimes inakuwa ni changamoto sana kuimprove timu ambayo imefika mafanikio fulani. Maana kuimprove hii timu lazima ulete better players kuliko ni hawa ambao uko nao. Sawa? Lazima ulete striker ambaye anamzidi Mayele.
Chivaviro anakuja na sasa.
Eh?
Chivaviro anatajwa
Hizo ni stories. Sio?
kwenye chombo cha habari cha Afrika Kusini. Rais Engineer Hersi alisema kuna striker anatoka South Africa kuja Young Africans.
Ndio maana nasema hizo ni stories. Yes. Ndio maana nikasema hizo ni stories. So Nabi as a coach anapima hayo yote kwamba hii timu itanipa heshima hii ambayo nimeipata msimu huu, wana hizo resources, umeelewa? Lakini pia hata yeye mwenyewe achievement za kwake, maana yake ni kwamba hata thamani yake imepanda Nabi. Sawa, mezani mnamwekea nini ukilinganisha na demand ambayo iko nje, umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
So ni issue ya pesa tu, ni issue ya pesa tu.
Issue ya pesa tu.